Jamani, nadhani tumeshaona tayari tumeshaona tangazo ambalo wamelitoa Binance, na hata ukiangalia kule wapi kule X au zamani tulikuwa tunaita Twitter, Binance nako wametoa taarifa ya mabadiliko ya namna ya ulipaji wa pesa kununua na kuuza pale Binance. Sasa kwa maana hii tunaita ni kudeposit na withdraw, kwa maana kwamba kama mtu ulikuwa na nini umezoea P2P, manake kwa sasa hivi unaweza ukafanya option sasa ya ku withdraw direct kwenda kwenye M-Pesa yako, Tigo Pesa, sijui na lingine, mpaka kuelekea kwenye mifumo ya benki kama CRDB, NMB wamefanya hivyo Binance. Lakini kuna utofauti kidogo wa nini wa rate ambao kidogo inaonekana na P2P. Sasa kiujumla ni kwamba wameongeza tu huduma mpya. Binance wameongeza huduma mpya ya wewe kuweza kuwithdraw pesa zako kutoka kwenye akaunti ya Binance, au unapotaka labda kuingiza pesa kwa mfumo wa Binance, basi unatumia nini? Unatumia hata njia ya simu kawaida. Ndo walivyoweka update hizo mpya. Sasa kwa leo tutakavyokuwa tunajadili, tutajadili mazingira Tunajadili mazingira ya wewe kuchagua ni option ipi ambayo itaona inakufaa, kwa sababu hata huo mfumo ambao wameimplement unaonesha uko tofauti kidogo kwenye muundo wa rate. Tumejaribu kuangalia upande wa rate, inaonyesha upande wa buy kama unanunua kwa maana kwamba una deposit direct kutoka kwenye M-Pesa yako Tigo Pesa, maana unaenda kununua kwa rate ya ngapi? 2000 kama 3,000, kwa rate ya 3,000 kama dola moja. Lakini ukiangalia upande wa kwa wewe kama unataka ku withdraw, kwa maana kule kwenye system unakuwa kama una sell, inaonyesha rate yake ni kama 2,000 mia ngapi? 2,600. Japo lakini kwa upande wa app haionyeshi vizuri, lakini ukiingia kwa link yao ambao wameitoa kupitia website inakuonyesha hiyo option, kwa maana kwamba hata kwenye web app itakuwa iko tayari kwa sio muda mrefu unaokuja itakuwa inatumika direct. Halo, naona nilipotea, network ili interact. Kwa hiyo sasa tunataka tupeane mawazo hapa kwamba je, huu mfumo mpya tunauoneje huu mfumo mpya ambao Binance wameuleta, ni mbaya au ni mzuri? Kama ni mzuri sawa, kama ni mbaya mbaya kwa sababu gani? Kwamba labda tuendelee na moja kwa moja na Binance peer to peer, kwa kifupi tunaita P2P, au tutakuwa ni vizuri tukaendelea kutumia option zote mbili, kwa maana ya kwamba hii ya ku withdraw direct moja kwa moja, lakini na yenyewe ndio inaonyesha utofauti mkubwa sana wa rate ya kondo, kitu kama hicho. Tangazo kama tumeshaliona hapa ngoja ni share tuone, tushare screen hapa. Tangazo tumeshaliona, nadhani iko hapa. Yeah, tangazo lao ndo hili amelitoa, buy and sell crypto with the mobile money, kondo kitu kama hicho hapo, sawa. Lakini pia kuna linki yake ambayo ni hii, ukiangalia anakuambia Binance is thrilled to announce the introduction of one click buy and sell, kwa maana kwamba OCBS feature allow user in Ghana, Tanzania, Uganda and Zambia to buy and sell crypto assets using mobile money. This new functionality aims to enhance accessibility and convenience for crypto enthusiasts in these regions. Kwa upande wa Uganda, Zambia, Tanzania pamoja na Ghana. Kwa ndo wametoa hivi, lakini hapa kuna mwongozo ambao wameuweka, ukibofya wanakuambia how to buy crypto with maana kwa hiyo Ghana, Uganda, Zambia na Tanzania. Sawa.
Maanake hapa wametoa mfano kwenye upande wa application, lakini ukibofya kwa sasa hivi upande wa Tanzania bado haikuoneshi moja kwa moja kwamba utapata option kama zinavyoonekana hizi kwamba P2P kuna deposit, Ghana sijui buy with Ghana, I have crypto asset, deposit crypto. Hizi ukibofya kwenye upande wa Tanzania hazionyeshi, sawa? Lakini zitakuwa implemented. Hii ni in terms of application. Hiyo ni upande wa kama unataka labda ku add fund, kwa maana kwamba unataka kuongeza, lakini kwenye upande kama unataka maybe unataka kusell napo wameonesha, lakini hapa bado ni ile ile nini, ile ile buy, sawa. Hii ni upande wa buy, lakini ukija hapa ametoa tu hizi picha jinsi ya wewe kufanyaje ku withdraw na ku deposit, sawa. Hizi ndo mfano ambao wamezitoa.
Kasonso
Halo,
ase mkuu.
naam, halo, naona kuna mtu anani, halo, sisikiki au nimepotea? Jamani, kuna mtu ananisikia? Oh, labda nimepotea.
Ndiyo.
Eh, tunasikia, tunasikia.
Yeah, kwa hiyo tunaweza tukasoma tu hiyo linki hata kama hatutaweza kuendelea kushare, lakini linki iko hapo, unaweza ukaiendelea kufanyaje kuiangalia, sawa. Unaweza ukaicheki hapo hiyo link yenyewe jinsi ya kufanyaje ya kutumia hiyo nanili hiyo feature mpya ambao tunaweza kusema ni product mpya ambao wameileta Binance. Yeah, sasa labda kama kuna jinsi ya kujadili kutoa maoni kwamba ni mtazamo wako yani mtazamo wako unaoneje kwenye hii features mpya kwamba ni nzuri au mbaya. Kwa hiyo nataka tukusanye tu maoni hapa sasa hivi kwa watu, kama unaona iko nzuri sawa, mbaya sawa, au zote sawa ni sawa. Kama kuna mtu anaweza kaongea kulingana na kitu kipi ambacho kimekuja. Naam, Francis, karibu, karibu Francis Chesco.
Hello. Nimechelewa kuingia kwenye kipindi ila nilikuwa nataka niulize kuwa unaweza ukatupa procedure za kuingia jinsi tujue jinsi ya kunanili ya kuweza kununua na kuuza kupitia hiyo application ya Binance hiyo.
Nimetoka kuongea kwa sasa hivi bado haijaonesha inavyotakiwa kwenye upande wa application, lakini maana yake kilichoonekana hapo ndo kitakachokuwa kinatokea.
Procedure.
Maana yake kwamba unakuwa kwenye upande wa home application yako sawa, kwenye application ya Binance sawa, then una nanili una tunaita ndo utakutana na hizo features. Labda ni share hapa kwanza nikuoneshe kwamba kwa sasa hivi upande wa Tanzania bado haionekani, japo lakini ndo itakuwa live, nadhani inaendana na nini tunaita update. Wakiupdate nanili version mpya, maana yake kitu kitaweza kuonekana hapa na share. Okay, sawa. Kwa mfano tumia simu na sijaweka tu ya kushare ya kuonesha kwamba kuna mtu anaona add fund pale juu. Halo?
Tunaona. Tunaona, tunaona.
Sasa kwa maelezo, kwa hiyo link niliyoituma hapo, ukiwa kwenye application unakuwa unabofya eneo hili ambayo limeandikwa add fund. Kwa ukibofya hapa add fund, hizi features utaziona namna hii, utakuwa unaziona namna hii. Sasa hapa bado, maana ukiangalia hapa juu imeandikwa Tanzania, TZS, sawa, lakini hizi zitakuwa zinaonekana kama tulivyoshare hapa kwenye nini, kwenye link yetu hii hapa. So umeona hii link yetu ambayo tumeitoa hapa, si unaona kwamba add fund, umeona hicho kitu?
Eh, eh,
Sasa hizi option zitakuwa zinaonekana kitu kama deposit, hapa itakuwa deposit TZS.
eh.
Hapa sio ameandika deposit GHS, sivyo? Sasa kwetu itakuwa inaonekana TZS. Kwa hii inaitwa mobile nini payment option. Sawa. Hapa sasa kama una deposit direct kutoka kwenye simu ya kwako, manake unapo deposit hakikisha kwenye simu yako, labda kama unataka kudeposit labda 500,000, basi iwemo kwenye simu yako kuwemo kiasi cha pesa cha laki ngapi? 500,000 pamoja na zile transaction fee, kwa kama unavyofanya P2P, lakini japo kwa sasa hivi P2P naiona ni option nzuri sana, kwa sababu kuna muda fulani unaweza kutumia nini, Ukatumia ile lipa namba ambayo kidogo transaction fee zake ni ndogo. Sawa? Kwa ndo kitu kama hicho hapo. Kwa hata kuna nili, hata kufanyaje tunaita, hata unapokuwa una withdraw napo utatumia njia hiyo hiyo ya mobile option na unatumia kama inavyoonekana hiki kitu. Sawa?
Mm.
Kama inavyoonekana mpaka huku chini. Kwa hiyo nako unatumia hivyo hivyo njia nini? Hiyo hiyo linki ambayo ipo kwenye hilo group kulingana ambayo iko attached na hilo tangazo ina maelezo yote yamekamilika. Sawa? Kwa kama unavyoona hapa kila kitu kimekamilika. Kwa maana yake hata update mpya inapokuja, maana yake kila kitu kitakuwa on sasa hata kwenye upande wa nini, wa application. Sawa? Kwa hiyo ni simple tu, ukifuatilia tu hii linki imeeleza hapa.
Ah, sawa.
Sawa? Tumejaribu hivi hivi na share, ngoja kwanza nichukue hii hapa. Stop hii hapa. Ngoja nichukue na hizi hapa. Tumejaribu kufanya utafiti kwa sasa hivi kwa kutumia ukilogi ni nini hizo nini hizo ukilogin hiyo linki niliituma hapo, kuna vitu ambao unaenda kukutana vitu kama hivi hapa. Ngoja sasa ni share hapa kwenye group mvione, zeni nianze kushare. Kuna hii hapa, zeni share screen. Okay. Okay, kuna jaribio tulikuwa tunafanya. Umeona hapo kilogin kwenye hiyo link ambayo imeambatanishwa na hili tangazo hapa. Kuna sehemu ya kulogin iko wapi tangazo ambayo tumeliweka ule muda.
Mhm. Mhm.
Sitaki kulogin kwenye sasa hivi website, lakini nakuonesha ambayo tulilogin muda fulani. Kwa sasa hivi sitaki kulogin kwa sababu hapa na share. So umeona hapa uta login details zako hizi hapa. Kuna neno login, sawa? Sasa hapo ukilogin itakuja option ya moja kwa moja kwamba ya Kitanzania.
Ndio.
Kwa hiyo utakutana na vitu kama hivi ndani. Sawa? Kwamba tumejaribu kutesti upande wa, yani ukitumia web unakutana na hiyo option ipo.
Mm.
Ila hapo ndo haipo. Ila ukitumia web inakubali ipo. Sawa? Kwa kupitia hiyo link, usilog link nyingine zaidi ya tuliyotuma kwenye group kwa sababu hiyo ni safe tayari ambayo ipo kwenye group hiyo link. Maana unaweza ukalogi kwenye link nyingine ambayo sio safe, kwa hiyo inaweza kawa na phishing. Kwa hiyo jitahidi ubofye ulogin account yako kwa kutumia link tuliyoituma kwenye group. So hapo ukiangalia tumejaribu kuweka dola ngapi? Dola 10 kama unavyoona. Sawa? Ukiweka dola 10 maana yake hapa inaleta rate ya 2600 na ngapi? 498. Nadhani inaonekana, mnaona hapa sio? Hello?
Tunaona, tunaona,
Hello?
Sana.
Yeah.
tunaona.
Ehe, kwa maana yake wewe unapokuwa unauza unapata unauza kwa rate ya 2600 498. Lakini ukitaka labda ununue, angalia hii rate ilivyo kubwa sana, umeweka difference kubwa. Ukitaka ununue, maana yake unanunua kwa rate ya 3600 ambao kwa dola 10 ni hii hapa imekuja 30,600, ni difference kubwa sana. Kwa ndio maana tumesema kwamba utaona ni sehemu gani hapa panakufaa. Aidha uendelee P2P, sio kwamba P2P inaondolewa, itakuwepo. Kwa hiyo ni option ya mtu. Aidha utumie direct wewe mwenyewe au utumie wakala Binance peer to peer, ni wewe mwenyewe. Kwa ndo option ziko hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaona kwamba ni sehemu gani kama unataka kuuza pana rate nzuri. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia pale Binance peer to peer ina rate kama labda elfu mbili mia ngapi? 2826. Like, 2820, 2826, 2817. Sasa utaona ipi inakufaa. Kwa hapa inaonesha elfu mbili, sorry, hapa inaonesha elfu mbili mia ngapi? Ngoja narudia kile kile. Hapa inaonesha 2600, 2600, ya 2600, mia sita nukta kama hiyo hapo, ambao kama tunaweza kusema 2649 nukta ngapi, nukta nane, kitu kama hicho hapo, maana hapa tuitumia kwenye dola 10 badala ya kutumia dola 1. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo utaona sehemu gani inafaa. Sasa hii ni kama ni fixed rate ambayo iko inatumia ina algorithm ya kwake ambayo imeshawekwa tayari, lakini pale peer to peer Ni soko huria ambalo kila mtu anajiwekea anavyotaka. Kwa upande wa Binance ni merchant wanajiwekea anavyotaka. Sasa hapo ndo utaona kwamba kipi kinakufaa upande wa kwako, aidha utumie huu mfumo mpya au ile ile uendelee Binance pia tu pia. Sasa hapa ndo mfumo uliopo, yani ni taarifa tu, kwa hili somo ni taarifa tu. Sasa kupitia hii taarifa tuanze kupeana sasa maoni, maswali kulingana na huu mfumo. Karibuni. Mwenye maoni au swali, karibu kupitia mfumo uliokuja, huu mfumo mpya unaoneje? Na wote una usalama, hata Binance pia tu pia napo pale pana usalama, kwa sababu ukizingatia terms and condition bado usalama uko pale pale, na hata huu mfumo nao una usalama vile vile, hakuna kitu ambacho kitaenda kuharibika. Kwa kila sehemu kuna usalama. Ya, karibu mwenye swali, maoni au na mtazamo wake kulingana na mfumo huu mpya waliouleta Binance. Karibu. Hello. Kama mtu hajaelewa, maoni, maswali, karibu. Ila taarifa ilikuwa ndo hiyo kulingana na mfumo mpya na jinsi ya kufanya unaweza ukafanya kama tulivyoonyesha. Karibu.
Habari ya sasa hivi.
Salama, karibu kiongozi.
Ah, mi nashauri kwa sababu kutokana na mabadiliko ya bei yapo, ukiangalia rate zake wakati wa kununua na kuuza kuna gepu kubwa sana ukilinganisha na huduma ambayo tulikuwa tunaipata mwanzo kwenye P2P. Sasa kwa ushauri, kila mtu atakavyoangalia yeye, kama ulivyosema, mi ningeona hapo kwa sasa tuendelee kufanyia uchunguzi kidogo huo mfumo, huku tukiendelea kutumia P2P, lakini pia sio kwamba hapo unashindwa kufanya miamala, unaweza ukafanya ili kutesti kuona papo vipi, kwamba ukajaribu kufanya transaction inaweza kuwa hata ku withdraw au ku deposit, then utaangalia inavyokuwa, ili wao watakavyokuwa wanazidi kuboresha, kwa sababu unajua kama ndo mfumo mpya lazima kutakuwa kuna weakness, lakini pia kunakuwa kuna strengths. Sasa kwa weakness ambazo tumeziona ndo kama hizo hapo kwamba price yake inakuwa ni kubwa sana wakati wa kubai, lakini pia wakati wa kuseli tunakuwa tunapata rate ndogo sana. Kwa hiyo hapo unakuja kuangalia kwamba ukicompare na P2P, P2P iko kidogo utofauti wake ni mdogo sana, haiumizi watumiaji. Kwa sasa nadhani huku tunaendelea kufanyia majaribio, lakini pia tuwe tunaendelea kuchunguza zaidi, kwa sababu bado wao wanakusanya maoni yetu na nini kuhusiana na hiyo huduma. Kwa hiyo nadhani watakavyokuja kuiweka at least itakavyokuwa rafiki kidogo, ndo tutakuwa tunaitumia kwa wingi. Kwa sasa hivi, kwa mchango wangu, mimi naona kwamba ni bora warekebishe kwanza hizi rate ambazo zipo pale, kwa sababu kuuza dola kununua dola 10 kwa shilingi 30,000 inaumiza zaidi, alafu unakuja kuuza kwa shilingi 26,000. Umeona? Kwa hiyo ni 4,000 nzima makato, ile hali ungekuwa umetumia kwenye
4,000 nzima difference hiyo margin tunaita.
ungekuwa umetumia kwenye P2P kidogo ungesolve kitu. Kwa hiyo nadhani hapo watu waupokee huo mfumo, lakini pia huko waendelee kuuchunguza na kuendelea kuona wao wapi wataweza kupita.
Perfect. Wazo zuri sana. Yeah, mwenzetu Chazi ametoa hilo wazo. Ametoa hilo wazo. Mwingine mwenye maoni, wazo, mapendekezo. Unaonaje? Yaani tunakusanya maoni hapa jamani. Sawa, tunakusanya maoni. Mwingine anayetaka kuwasha maiki, karibu. Tuwe huru tuwe huru jamani, tuwe huru tuulize pasipo kuogopa kitu chochote. Toa maoni kwa sababu sarafu mtandao ni mfumo huru, kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe huru kutoa maoni yako kwa jinsi unavyotazama huu mfumo mpya. Japo mimi nautazama tena mfumo mpya kama ni kama inaweza kaa unlimited, eh. Unaweza ka withdraw pesa yoyote ile hata kwenye benki, japo lakini Kuna uwezekano mkubwa hata benki yenyewe ikawa kuna utofauti. Yeah, France nadhani ume blink hapo. Karibu France Chesco.
E, hapo nimenanilii sasa, nimeelewa. Ila sasa shida pia vipi kuhusiana na nanilii na swala la rate hizo za kuuzia na za kubai, labda kama dola 1 labda elfu mbili mia ngapi, alafu naona kama kuna kwenye kuuza inakuwa kwenye kununua inakuwa 30,000 kwa dola 10, alafu kwenye kuuza inakuwa 26,000. Hapo vipi inakuwa?
Yeah, ndo rate ambayo ameiweka manake, na nadhani hata Chaza ametoka kuchangia kwamba kwa sababu ni mfumo mpya lazima uwe na nini na weakness. Kwa hiyo ndo hivi sasa natafuta maoni jinsi gani hata wa kuboresha angalau labda huo mfumo uwe na rate ambayo kidogo ni standard. Sio kwamba unaponunua unanunua kwa rate kubwa sana alafu unavyoenda kuuza unauza kwa rate ndogo. Kwa maanake hapo karibia difference ni kama 400 kadhaa hivi, 400 pointi kadhaa kwa hela ya Kitanzania. Ni hela kubwa sana, lakini ukiangalia hapo kwenye peer to peer difference yake ni ndogo sana ukiangalia hapa. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo. Sawa bwana France.
Hapo nimekuelewa sasa.
Sasa ndo nataka kutafuta kwamba njia gani itumike, aidha ni vema kuendelea na peer to peer hivyo hivyo au mfumo uboreshwe namna gani? Ndo hivyo tunataka maoni ya namna hiyo.
Kasonso,
Naam,
hivi kwa saizi dola 1 inatembea na nini ina
dola ya BOT, eh? Dola ya BOT nidhani iko kwenye 2,000 kama 700 hivi kama kwa sasa hivi, japo mimi nimeizoea tu ya P2P. Ngoja nicheki hapa, ngoja nicheki nikupe mrejesho. Kumbe sikuwa na share, ngoja ni share. Nikijaribu kuangalia hapa, sijui mnaona hapa sio?
Eh,
Yeah, hii ni nanili ni channel ya BOT ambayo inaweka kila wakati. Hii ni channel ambayo iko WhatsApp. Kila mtu kama hana anaweza kajiunga. Ni kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye unajihusisha na miamala ya kifedha. Kwa hiyo unakuwa unapata ka reference fulani. Ila kwa leo ni kama hawajaposti rate ya leo, rate ya leo ndo sijaiona, ila ipo ya ile ya Monday. Wiki hii hapa ya Jumatatu iliyopita. Manake rate yake ilikuwa kwamba buying ilikuwa 2665, alafu selling ilikuwa 2692. Hata hiyo kwenye mfumo wa BOT umeona hiyo difference ni ndogo sana, lakini huenda ile bei ya kibiashara kuna uwezekano sasa hivi ni bei yake ni iko lazima itakuwa iko kwenye 2700 ya kibiashara, lakini hii ni direct BOT. Hii rate yake ndio inaonyesha kwa siku ya Jumatatu. Hii ilikuwa siku ya Jumatatu hii. Sawa. Kondo hiyo rate. Nadhani nimekujibu nani Bwana Chesco, nitakuwa nimesha kujibu sio?
sawa, Umenijibu, asante.
Kondo kitu kama hicho. Yeah, mwenye maoni mwingine, swali, mapendekezo. Yeah, lakini taarifa ndo hiyo. Kama ulikuwa Una taarifa basi mjulishe na mwenzio mfumo mpya ambao Binance wameuleta. Taarifa ndo hiyo. Kwa kama mtu uliyehudhuria jaribu kumtaarifa hata mwenzio mfumo ulivyokaa wa nini, wa jinsi wewe kuweza kuwithdraw direct kupitia simu zako au na kudeposit direct kutoka kwenye simu zako, either Tigo, M-Pesa, Halotel na kadhalika, ndo kitu kama hicho hapo. Kwa kama hakuna kingine, basi naomba tu mniruhusu tufunge kipindi, tusiendelee kuongea sana. Kama kuna mtu hana maswali, maoni ya, kwa sababu nacho kipindi kilikuwa kama ni taarifa tu, hamna mambo mengi ya kuongea.
Blaza Kasonso, nimechelewa kujoin. Naweza kaniambia hata juu juu kidogo nikapata hata overview labda ya kilichokuwa kinazungumziwa.
Lakini kwa kuwa tumerekodi utafuatilia, maana tufunge tu, tunatuma recorded hapa, sawa? Utaelewa kila kitu.
Nashukuru sana bosi.
Aya, asante kiongozi.
Asante.
Aya.